Safi kabisa bana, mambo vipi? Hamjambo, lakini natumai kwamba mupo salama. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa la kutukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao unaongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wameweza kutupilia mbali kabisa mtego wa William Samoei Ruto kutaka kujumulisha benki ya kitaifa pamoja na benki ambayo inafahamika kama International Monetary Fund katika mazungumzo ya bipartisan ili kuweza kuzungumzia swala la cost of living. Raila Odinga ameweza kusema kwamba huo ni mtego wa William Samoei Ruto kutaka ili asije akapunguzia Wakenya gharama ya maisha hapa nchini. Odinga kupitia kwa barua ambayo iliweza kusomwa aliweza kueleza kwamba Wakenya lazima waweze kupunguziwa gharama ya maisha kwa sababu katika ahadi ambayo waliweza kuwapea Wakenya kipindi ambapo walikuwa wanaelekea katika mazungumzo ya meza ya bipartisan, walisema kwamba issue ya cost of living lazima iweze kujadiliwa, issue ya kufunguliwa sava lazima iweze kujadiliwa. Hizo issue mbili ndizo kali hapa nchini. Odinga anayozungumza haya kipindi ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya na Kenya Kwanza wakiwa wanatarajiwa siku ya Jumanne kutoana kivumbi kikali, yaani kesho, kipindi ambapo watakuwa wanajadili swala la kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Karibu nikuelezee zaidi lile jukumu la World Bank pamoja na International Monetary Fund ambalo walikuwa wanaenda kufanya katika haya mazungumzo ya bipartisan, ni kitu gani tena ambacho kimeweza kusababisha Raila Odinga kukataa kabisa benki hizi kuu ambazo William Samoei Ruto alikuwa anataka kujumlisha ndani kwenye mazungumzo haya ya bipartisan. Langu jina jinsi ambavyo nilikufahamisha, nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali kama wewe ni mgeni hapa kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako moja mbili, upige subscription, alafu uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Upande wa kushoto kuna penya ambapo wameweza kukuambia kwamba like. Tafadhali ni ombi langu uweze kutekeleza hilo. Alafu mtazamaji wangu, ukitaka watu wengi waweze kupata ujumbe huu kwamba baba ameweza kukataa mtego wa William Samoei Ruto kujumlisha World Bank pamoja na International Monetary Fund katika mazungumzo ya bipartisan, ingekuwa ni vizuri uweze kushare kuelekea kwa watu wengi waweze kupata ujumbe huu. Kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali piga subscription, na kipindi ambapo unatusemeza tuambie eneo ambalo ulipo. Sikiliza kichwa kinasema kwamba ODM rejects International Monetary Fund World Bank role in bipartisan talks with Kenya Kwanza. Unajua William Samoei Ruto alikuwa anataka kuleta hizi benki mbili zikuje kutoa advice. Si niliwaelezea katika kanda ambazo ziliweza kupita kwamba Kenya Kwanza waliweza kukubali kwamba watazungumzia swala la kupunguzwa kwa gharama ya maisha, lakini wakasema kwamba watatafuta experts ambao wataweza kuwa advise jinsi ambavyo ya kupunguza gharama ya maisha. Mtazamaji wangu, mbona swala la gharama ya maisha linatafutiwa experts kipindi ambapo hapa nchini tumeweza kuongezewa ushuru, kipindi ambapo hapa nchini pesa za rais kwenda kurandaranda katika rubaa za kimataifa ziko? Kipindi kile ambacho Uhuru Kenyatta alipokuwa mamlakani, mtazamaji wangu, pesa zilikuwa zinatoka wapi? Mahala ambapo Uhuru alikuwa anaekea unga wa kupikia pamoja na mafuta ya petroli na nguvu za umeme ruzuku, alikuwa anatoa wapi zile hela ambazo alikuwa anaekea bidhaa hizi ruzuku, yani subsidy, ambapo serikali ambayo iko mamlakani haina pesa hizo, angalau waweze kuwekea chakula ruzuku, mafuta ruzuku, pamoja na nguvu za umeme, nikimaanisha stima ruzuku. Uhuru alikuwa anatoa wapi? William Samoei Ruto yeye aweze akatoa, ama yeye kazi yake ni kuemploy watu ambao ni ghost workers. Akina CAS, sitaki kuwataja majina, unaelewa CAS ambao mtazamaji wangu koti iliweza kukataa kwamba wasiingie kazi, lakini uchunguzi ambao umeweza kufanywa hapa nchini unaonyesha kwamba serikali inafanya nini? Serikali inawalipa hawa CAS kila mwezi, na ndio maana unaona taxes zinazidi kupanda hapa nchini. Ha? Uhuru alikuwa anatoa wapi zile pesa ambazo alikuwa anawekea surplus, yani subsidy, not surplus, subsidy.
Alafu sasa hivi ikifika kipindi cha William Samoei Ruto kuzungumzia swala la gharama ya maisha, ameanza kusema nini? Ati anataka kuinclude international experts to help Azimio la Umoja wa Kenya and Kenya Kwanza talks to advise them on how to lower the cost of living. Raila Odinga ameweza kukataa hilo. Sikiliza. The ODM, the Orange Democratic Movement ODM has opposed the decision by the Kenya Kwanza team to include the World Bank and International Monetary Fund as experts in the talks on issues touching on the cost of living and economy. Unanielewa? Baba alikuwa amesema kwamba lazima gharama ya maisha iweze kupunguzwa, alafu na uchumi uweze kufanya nini? Sasa hivi uchumi ni mbaya, uchumi unazorota, eh? Baba alikuwa anasema kwamba katika mazungumzo yale anataka uchumi uweze kuboreshwa pamoja na gharama ya maisha iweze kuteremka. Lakini William Samoei Ruto ameenda kutafuta experts wa World Bank pamoja na kutafuta experts wa International Monetary Fund. Wote tunajua, mtazamaji wangu, wanatoka Marekani. Hawa watu wanatoka Marekani na tunaelewa ile role ambayo Marekani iliweza kuchapa kipindi cha kampeni na kipindi cha kuhesabu kura, kwa sababu wao ndio waliweza kuput na waliweza kuweka William Samoei Ruto mamlakani. Unaona sasa hivi wameweza kutuletea LGBTQ. Sasa hivi ndio huyu Martha Koome ameweza kupitisha suala lingine ambalo linahusiana na prostitution, watu kukua, yani kupewa ruhusa wale makahaba waweze kufanya biashara zao hapa nchini, vitu ambavyo havikukuwa katika utawala uliopita. Sasa hivi unaona Marekani ndio imeweza kumpea William Samoei Ruto 14.8 billion ili aweze kuwatoa maafisa wa polisi hapa nchini, awachukue Haiti waende kupigana kipindi ambapo hapa nchini hamna usalama wa kutosha. Yaani hawa watu waliweza kutuwekea rais mamlakani, alafu tena wanataka kupita nyuma katika suala la kupunguza gharama ya maisha. Wanataka kupita nyuma, waleta experts kutoka Marekani ambao watakuja kudanganya Raila Odinga na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya eti kwamba ile swala oh, sijui ni la kimataifa. Odinga amekwisha wagundua mapema tena zaidi, amewaambia hawatakikani kabisa. In a statement on Monday, the political party argued that the two bodies ama boards have in the past offered advice that contributed to the country's problems. Unasikia? Baba unajua ni mwerevu tena zaidi. Ukiona baba amezungumza kitu, jua hicho kitu ni cha ukweli. Amesema hivi, hapo nyuma hii World Bank pamoja na International Monetary Fund wameitoa advice kuja hapa nchini kiuchumi pamoja na cost of living, kitu ambacho kiliweza kusababisha gharama ya maisha ikapanda tena zaidi. Kwa hivyo hao watu walikuwa wanakuja kupoteza wakati wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, wa wadanganye huu, sijui mtangoja baada ya mwaka moja huu ndio gharama ya maisha iweze kuteremka. Baba amekataa hilo, amekataa hiyo. We express profound concern regarding the participation of the institutions such as the World Bank and International Monetary Fund for expert input, read part of the statement. The two institutions were set to offer expert opinions on how to deal with the high cost of living in the country. ODM has emphasized that it will stand firm and not accept any deal that does not address the cost of living. Hawa sio experts, mtazamaji wangu, hawa ni watu ambao maybe walikuwa wanataka kukuja, maybe wadanganye Raila, wewe tulia, tukupee kazi mahali fulani, wewe tulia, tukuchotee kitu fulani, ili swala la gharama ya maisha kwanza watu wanyolewe, alafu kwenda mbeleni tukiwa tumesalia mwaka moja mbili hivi tuingie uchaguzi, ndio waweze kupunguza gharama ya maisha. Lakini baba amekwisha gundua hicho kitu mapema, akawaambia no and very no, yeye hataki deal yoyote, kwa sababu mtazamaji wangu, kama serikali ingekuwa inataka kupunguza gharama ya maisha, hawangeenda kuita wa experts. Unaniona? Wangesema kwamba kesho wamepunguza unga, kesho wamefanya hivi na hivi, lakini wameenda kuleta watu ambao wataleta stories, hadithi, mambo ya uongo nini nini, wameenda kuwaleta kutoka World Bank pamoja na International Monetary Fund, kitu ambacho kimeweza kumfungua Raila Odinga macho mapema na kuweza kukataa. In talks scheduled for Tuesday 31st October, the opposition wants to discuss ama to address the high cost of living before agreeing on other agendas. Sasa ndio baba ameweza kukuja vizuri. Lile suala la kuweza kuunda afisi ya Musalia Mudavadi likae kwanza. Swala la kuweza kuunda afisi ya opposition leader likae kwanza. Swala la kufunguliwa kwa IEBC servers baba ameweza kuipea second priority. First priority ameweza kusema kwamba ni cost of living.
Hilo lazima lijadiliwe. Wakishaelewana ndio waende servers, ndio waende hayo mambo mengine ya kuweza kuunda afisi. Very nice. Very nice. Very nice. The party believes that the success of the talks is pegged on addressing matters affecting Kenyans. Exactly. Hapa baba amesema ukweli kabisa. Amesema kwamba the success ama mafanikio ambayo yatatoka kutoka kwa ule muungano ama yale mazungumzo ya bipartisan talks ni kuweza kupunguzia Wakenya gharama ya maisha, kuweza kupunguza taxes, economy ambayo umeweza kusikia hapa hivyo, alafu mambo mengine yatafuata kabisa. Very nice. That's why I do love this man called Raila Amolo Odinga. Nikiweza kunukuu katika chapisho ambalo waliweza kutoa ni kwamba it is with a sense of disquiet that we have noted recent attempts by the opposing side to downplay the critical importance of addressing the cost of living. We must emphasize that the high cost of living remains our top priority and is non-negotiable for us, read the statement. Baba anasema kwamba ameweza kugundua kwamba kuna mikakati ambayo wameweza kuweka ya kuweza ama muungano wa Kenya Kwanza umeweza kuweka ili kuweza kupuuza swala la kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Na amesema kwamba hili swala si la kujadiliwa, oh sijui tutoe nini, oh sijui tuongeze nini. Amesema lazima liweze kukua addressed, lazima gharama ya maisha iweze kuteremushwa. Nimeongea kwa sauti ya chini, lazima gharama ya maisha iweze kuteremushwa. ODM further chided the government for increasing prices of basic commodities like fuel, which has increased the burden on citizens. Also, ODM raised issues with the introduction of more taxes. Unasikia baba ameweza kunyoshea kidole cha lawama muungano wa Kenya Kwanza kwa kuweza kufanya nini? Kuongeza bei za bidhaa muhimu kama vile mafuta ya petroli pamoja na kuweza kuongeza bei za vyakula mbalimbali hapa nchini, huku akisema kwamba hiyo sio njia mzuri ya kuweza kuwajali Wakenya, jinsi ambavyo William Samoei Ruto aliweza kuwadanganya Wakenya kipindi cha kampeni. Vile vile baba akaweza kusema kwamba hizi taxes ambazo zinaongezwa nyingi sio za maana. The talks led by Kikuyu Member of Parliament Kimani Ichung'wah and Azimio co-principal Kalonzo Musyoka have been going on since August. In the last meeting, the two parties agreed to create the office of the Prime Cabinet Secretary and the opposition leader. Lakini sasa hivi baba ameweza kusema kwamba masuala mengine kando kwanza, hayo masuala ya kusijui ya kuunda afisi sijui nini yakae kando kwanza. Sasa hivi anataka kushughulikia swala la kupunguzwa kwa gharama ya maisha, alafu lile lingine litakuja baadaye. Je, sitaki tukule mengi. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Unaona baba ameweza kugundua mapema kwamba Marekani inataka kudanganya kwamba wameleta experts wa kutoka World Bank pamoja na International Monetary Fund ili kipindi ambapo Azimio pamoja na Kenya Kwanza watakuwa wanazungumzia swala la cost of living, ili hao experts waweze kutoa some opinions on how to reduce the cost of living in Kenya. Unanielewa mtazamaji wangu? Baba amesema kwamba hao watu hapo nyuma waliweza kusababisha uchumi wa Kenya ukaweza kuharibika, kwa hivyo hawahitajiki. Wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya baba kuweza kusema kwamba lazima gharama ya maisha iweze kuteremshwa? Sema nasi narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. By the way, before we go far, I could have wished to read for you some 2 to 3 comments about this issue of Raila Odinga rejecting International Monetary Fund and World Bank. Wakenya wameweza kusema kwamba economy and overtaxing Kenyans must be first priority in bipartisan talks. Kitu ambacho nimekueleza, economy ndio ile ambalo walikuwa wanazungumzia mtazamaji wangu, la cost of living, pamoja na huyu akaweza kusema kwamba mambo ya taxing ambayo imeweza kuongezwa lazima liweze kujadiliwa. Huyu akaweza kusema kwamba I concur with ODM. The high cost of living should be given priority in the bipartisan talks. Anasema kwamba yeye ameweza kukubaliana na muungano wa Azimio kwamba lazima issue ya kupunguzwa kwa gharama ya maisha, issue hiyo iweze kukuwa first priority. Umekubaliana aje mtazamaji wangu? Mawazo yako mtazamaji ni yepi kuhusiana na hii issue ambayo Raila Odinga ameweza kuzungumzia? Sema nasi Na rejea mengi zaidi ni mengi ambayo nimeweza kukuandalia. Tafadhali kama wewe ni mgeni, chukua sekunde moja mbili, upige subscription, ubonyeze kengele. Wewe mengine niachie nikupashe yale ambayo yanazidi kuchipuka katika taifa la Kenya.